Ile petition ambayo tumefanya kwako pamoja na Uhuru Kenyatta, hata gavana wetu alikuwa ndani, Senate unajua hiyo petition, tafadhali utupatie ile constituency ambayo tumeomba. Abantu baitu muwanja waigo fika 2022 ikifika hata mambo ya B.B.I, wakati tunaenda watu wetu, kama wakati nienda Bobasi wiki ile nyingine, kulikuwa na watu wengi kwa sababu ilikuwa ni parish yote ya Nyangoso. Watu kitu wanaongea constituency is hii, constituency is hii. Your Excellency, tafadhali usikie hii, mkiketi na ndugu yako Uhuru Kenyatta ukumbuke Kisii. Tunashukuru ile mwingine ambaye serikali inaendelea kufanya, iwe ni maendeleo ya barabara, iwe ni maendeleo mengine. Tafadhali Your Excellency, hata wakati mnaketi na mtukufu rais hapa Nyaribari, pahali wewe umeketi leo, His Excellency the President of the Republic of Kenya anajua mahitaji yetu, na wewe tunajua iwe ni barabara pata. Kwa haya ambayo nimesema, mbunge wenu ambaye ni Richard Nyagaka Tongi alinipigia nikija hapa, akatoa rambirambi yake na tena akatoa 5,000.
To every corner of the region of this country. Today, the B.B.I, where you are one of the chief architects, is literally placing the resources of the Republic of Kenya at the hands of people at the rural level. I may not be very clear at this stage, but where there is the will, there is the way. It's just a request. And I know you know how to handle these political issues. You have handled much more dynamic issues than this one. So on the scale of probabilities, this may be a much easier scale to handle, so that we are able to work together. Let me pronounce myself very clearly. The amount of peace and unity we are enjoying today in this country, courtesy of the President of the Republic of Kenya and courtesy of the Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga.
Friend Barnabas Ariga. Yesterday, I had received a message the day before that ship. So yesterday from morning, I was calling his number, but nobody was answering. And I know somebody down is in critical condition with COVID, and you cannot go to visit them. I was not able to go to visit Nyagarama. Now early this morning we wake up, breaking news, Nyagarama is no more. We had talked with Ongwae, and we agreed with Ongwae that he was going to receive us here. And after that breaking news, Ongwae calls me, and then thereafter he now says that the governors require him in Nairobi. That's why he is not going to be here with us today. But that is a way of life, that death is a necessary evil that must come. Ilikuwa tarehe 4 ya mwezi huu, nafikiri 4 au 5. I see my phone and I see Barnabas Ariga is calling me. So I pick the phone and I say, Barnabas, how are you? No, I'm Emily, the wife. And I'm just calling to inform you that your friend has left us. That's how I got the news.
That Barnabas had passed on. And then she told me that in Kakamega.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.